Katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alhaji na maarufu kama Kadozo.
Kadozo ni jina, nickname.
Nickname hiyo, yani mtu yote kumuita Kadozo.
Kwa nini Kadozo?
Ni jina tu nilipewa enzi hizo, yani kipindi ambacho niko chali, yani kwa mambo ya mipira.
Enzi hizo yani kama zamani, kama mzee wakati bado kabisa. Enzi hizo miaka gani?
Na maisha ni kama mtoto, yani mtoto wa miaka 8, 7, kama umo.
Faisal na wewe nani mkubwa?
Mkubwa Fei.
Mkubwa Fei.
Mwaka mmoja.
Okay, mwaka mmoja. Okay, sawa. Wewe unapata time ya kupiga naye story?
Napata sana. Mfano akija huku Zanzibar, huwa napata naye muda sana wa kupiga naye story. Yaani muda mwingi sana, lakini yake yupo Zanzibar tu.
Okay. Ukiwa na kakako vitu gani ambavyo huwa anakushauri?
Vitu ambavyo huwa ananishauri kwamba ananiambia, bwana, si unajua maisha haya, maisha sometimes mtu kujiwekeza, unaona? Unapata chochote, unawaza kujiwekeza mwenyewe maisha yako baadaye, kwa sababu unajua kila mtu atakuwa na familia. Unajua hapa mwisho wa siku nyumbani kila mtu ataondoka na kuwa na familia yake. Kwa hiyo naambia vizuri kujiwekeza kwenye maisha sana kuliko kitu chochote kile.
Okay. Nje ya vitu vingine, shughuli yako kubwa ni ipi?
Nje ya vitu nyingine, shughuli yangu kubwa ni biashara.
Na biashara gani unafanya?
Sio biashara, ndo duka tu.
Okay. Sawa. Kwa nini hujafuata nyayo za kakako? Au
Mpira mmecheza, lakini
umecheza ligi gani?
mmecheza ligi tangu kwa Juvenile, Junior, Central, daraja la pili. Kufika daraja la pili tena tukaanza mtema ya maisha ile nini, tunaamua ujitie kwingine. Si unajua kila mtu Mungu anampangia.
Okay.
Kuna wengine anampangia Mungu mbele.
Lakini tuna chance kubwa kwa sababu Faisal ameshatoboa.
Chance kubwa unajua sometime vile vile kipaji. Mungu anapokupa kipaji kitumie. Kuna kipaji, kuna wengine kupa kipaji kikubwa, wengine kipaji vidogo. Kwa hiyo madhali mtu kipaji kimepewa kidogo, sometimes jitie kwenye biashara sababu maisha yanaenda.
Sawa, umemwona kakako wakati akiwa timu gani? Yaani unaanza kuwa na yani ambazo una kumbukumbu kabisa.
Kumbukumbu akiwa Chris.
Okay, club ambayo ndio ilimlea.
Chris imemlea Jang'ombe pale.
Okay, akiwa na coach wake mmoja anaitwa Rich Card.
Stewart Hall, maarufu anamuita Stewart Hall.
Sawa.
Kocha wa mpira.
Ulifikiri kwa kipindi kile unamuona kwa level ambayo umefikia saizi, ulidhani angeweza kufika hapa?
Tulipomuona tulizani kama ataweza kufika hapa, lakini vile vile tukawa hatujaweka asilimia kubwa kwa sababu tulikuwa hatujamjua mwenyewe juhudi yake. Shona sisi tulijua tu anacheza mpira, kumbe mwenyewe kisirisiri huko ana juhudi kubwa sana ambao anafanya. Sometimes anaweza akatoka tu nyumbani ukahisi kama kaenda kuranda, kumbe kaenda kufanya mazoezi. Sababu mwenyewe alikuwa tayari ana ndoto za kucheza mpira.
Okay. Unafikiri ustaa wake umefanya kukosa ukaribu na kakako? Yaani kwa sababu saizi ni mtu mkubwa, wakati mwingine najua anaweza kaja Zanzibar na nyumbani asije, ni jambo la kawaida kabisa kutokana na nafasi ambayo yupo nayo. Unafikiri nafasi yake kuna time unakosa kuwa karibu na kakako?
Maisha unajua sometime mtu anapotoka kwenda kutafuta au vipi? Mtakiwa huwezi kumlaumu kwa mbali na familia, kwa sababu kuna watu wanatoka wanaenda kutafuta maisha nje. Unaona wengine wanaenda vitani. Mtu anaga familia yake, familia yake inalia, lakini ile mradi mtu anaenda kutafuta maisha. Kwa hiyo yule kule kaenda kutafuta maisha. Unaona mwisho wa siku atarudi nyumbani, miaka itaenda, ataenda Bongo, ataenda Ulaya, mwisho wa siku atarudi nyumbani.
Kitu gani ambacho alishawahi kukusurprise, labda siku umekaa tu nyumbani akakuletea zawadi ambayo unaikumbuka sana?
Zawadi ameniletea simu.
Simu ilikuwa simu aina gani?
Simu iPhone.
Okay.
iPhone 11 Pro Max.
Do, ukutegemea kabisa.
Sijategemea kabisa. Yaani kama ni surprise yeye.
Iko wapi? Ndio hii hapa.
Yani kama surprise.
Okay. Alikuletea mwaka gani?
Ni juzi tu. Ni mwaka 2021.
Okay. Anakuletea mpya kabisa.
Ameletea mpya. Kama surprise tu mwenyewe ile fresh.
Okay. Ukiwa naye kuna kitu gani alishawahi kukifanya unakikumbuka mpaka leo?
Kituko yani katika vitu ambavyo anafanya Fei sana sana mkiwa pamoja, pengine sometimes anaweza kuweka mziki akawa anacheza. Kwa ile akicheza tu Fei yake ni kituko tosha, unaanza kucheka tena siku nzima. Na huwa yani kaida yake anafanya hivyo, yani akiona bwana nishatoka daa kule nishakuja huko Zenji niwafurahishe ndugu zangu, wanakuwa wanafanya vituko hivyo.
Okay.
Anapenda sana kucheza cheza.
Mama ana play part gani
Kivipi yani sijakuelewa?
kwenye malezi? Saizi hapa wewe ndo mkubwa.
Mama kwenye malezi yeye siku zote huwa anatulea, anatuambia bwana nyinyi focusing sana kwenye maisha, shone, kwa sababu maisha sio haya, shone. Mwisho wa siku leo maisha hii maisha yana change. Kwa hiyo focusing sana kwenye maisha, na alafu neno lake kubwa kwamba mtakuja kunikumbuka endapo maisha mtashindwa kujiendeleza, yani ile kujiimarisha zaidi, mtakuja kunikumbuka mkishindwa kunisikiliza. Yeye neno lake kubwa, nisikilizeni ninachokwambia.
Okay.
Basi hivyo tu.
Ungetamani Fei Toto aende akacheze club gani nje ya Yanga?
Kwa mimi hapa ningependa kacheze Arsenal.
Arsenal mbona inatia stress sana. Fresh.
Sasa unajua siku zote bwana, jahazi ende pale sehemu ambapo jahazi lilazama ndio enda kaliokoe yeye.
Okay. Kali okay.
Kwa sababu Arsenal najua akienda anacheza, lakini akienda kwingine itakuwa ngumu kucheza.
Unachukulia poa Arsenal eti?
Siwachukulii poa, lakini kwa uwezo wa Fei Arsenal anacheza na atanifurahisha kwa sababu ni timu yangu.
Sawa. Pasipo shaka utakuwa shabiki wa Yanga.
Ni mwananchi.
Mwananchi kabisa.
Mwananchi kindakindaki.
Sawa, wachezaji gani wanakosha pale Jangwani?
Jangwani kwanza Fei, Juma Shabani, nani huyu kipa huyu Djigui Diarra, Mdaka Mishare, vile vile Fiston Mayele, hao ndio watu ambao wananikosha.
Mdaka Mishare. Hamjachukua ubingwa mara 4 kwenye ligi kuu.
Hiyo unajua alikuwa hatuna kikosi bora, lakini sasa hivi mwaka huu tusipochukua ubingwa basi nitafute.
Bwana anasema kama asipochukua ubingwa nimtafute na mimi nitakuja fuoni tu pasipo shaka mwakani. Of course mwaka huu.
Mwaka huu
Na saizi mnaongoza ligi.
tunaongoza ligi na hatushuki pale.
Mapinduzi mmetolewa mapema sana.
Sisi hatushughuliki makombe yale. Unajua sisi sasa hivi tumefocus kwenye ligi kuu.
Mnajitetea
Tumefocus kwenye ligi kuu. Yaani kombe lile likulipata ni kama huwa tunafanya kama mazoezi, tukilichukua sawa, hatujalichukua pia sawa. Lakini sisi hamu yetu sasa kwanza ligi kuu, msimu ujao ndo tutajua turudie Mapinduzi. Sasa Mapinduzi mara hii tumelichukua. Kwa hiyo mara hii jana tu nalo. Tuko na bwana mara hii ligi kuu tu. Mara hii tuachie wao.
Nitajie magolikipa watatu ambao unawakubali sana hapa Tanzania.
Djigui Diarra namkubali sana wa Yanga. Namkubali Aishi Manula Simba. Vile vile namkubali Makaka yule wa Ruvu Shooting, unamjua eh?
Oh, okay.
Makaka yule namkubali sana.
Okay. Kwa nafasi ya viungo?
Nafasi ya viungo namkubali Faisal Salum, namkubali Khalid Aucho, Tarik Simba Polisi. Nani huyu, kuna mmoja anacheza Dodoma Jiji huyu Cleophas Mkandala.
Mkandala.
Cleophas Mkandala, Abdulaziz Makame, hao ndio watu ambao nawakubali.
Okay. Sawa. Kuna siku alishai kufanya vibaya ukamkosoa?
Fei mpirani? Mpirani sija kumkosoa kwa sababu unajua bwana siku zote fundi afundishwi.
Unaogopa?
Unaambiwa fundi afundishwi, yani kama unajua ungefanya mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kumfundisha fundi.
Sawa. Anachukia sana nini Faisal?
Faisal kitu ambacho anachukia sana kwenye maisha yake, yani dharau, yani dharau anachukia.
Okay. Sawa. Neno lake la mwisho kwa kakako?
Nachomwambia kwamba aongeze bidii sana kwa sababu tayari yani mpira umeshamkubali na Tanzania hii tayari mpira yani kama ni kitabu tayari kashakimaliza. Kwa sasa hivi angalie mbele.
Angalia mbele.
Hadi akanyage pale Ulaya pale.
Ndio itakuwa raha yako kabisa.
Itakuwa vizuri sana. Sana, ndo tarizika roho yangu.
Poa, haina noma sana.
Safi sana.